لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك بفاتحية الفاتح الفتح التام وبخاتمية الخاتم حسن الختام. الحمد لله. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tumwelekee Mola subhanahu wa ta'ala katika dakika hizi za kwanza. Tumwombe Mola subhanahu wa ta'ala atukidhie sote sisi mahitaji yetu inshallah ta'ala. Kila mwenye haja Mola subhanahu wa ta'ala ampatie haja yake kwa ukubwa wa haja itakavyokuwa, haiwi ikawa ni kubwa kuliko ukubwa wa Mungu subhanahu wa ta'ala. Chochote utakachokiona wewe ni kikubwa ukikilinganisha na ule anayeombwa ambaye kwamba mwenye kutoa kwake yeye hakuna kikubwa. Allahu Akbar. Mungu subhanahu wa ta'ala ni mkubwa juu ya kila kitu. Haja yako itakavyokuwa inshallah itake dunia nzima, kwa Mungu si chochote si lolote. Kwa hivyo Mungu subhanahu wa ta'ala atupatie haja zetu inshallah ta'ala. Mola subhanahu wa ta'ala, ambao ni wagonjwa hawakuweza kuhudhuria, wako na sisi kila wakati. Wale ambao kwamba si wa kuhudhuria wa hospitali, sisi ambao tumehudhuria na maradhi yetu, kila mmoja ambaye kwamba ana maradhi ya dhahir na batin, Mungu subhanahu wa ta'ala amjalie shifa inshallah ta'ala. Mwenye madeni Mungu subhanahu wa ta'ala amrele madeni yake. Wazazi wetu waliokufa Mungu subhanahu wa ta'ala awarahamu. Watoto wetu Mola subhanahu wa ta'ala awasulihishe, ajalie watoto wazuri, watoto wema. Na kizazi chetu chote Mungu subhanahu wa ta'ala akijalie ni kizazi kizuri ambacho kwamba kitakuja kunusuru dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umr wa sihhatan fil jasad wa sa'atan fil rizq wa tawbatan qabla al maut wa shahadatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut wa 'afwan 'inda al hisab wa amana min al 'adhab wa nasiban min al jannah warzuqna Allahumma an-nadhara ila wajhika al-karim birahmatika ya arhamar rahimin. Ahibati fillah, katika khutba iliyopita tulizungumza kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ana waja wake amewatagua ambao yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwapenda, na waja kama wale wao pia wampenda Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukaeleza umuhimu wa mwanadamu kutafutwa vipi Mungu atampenda, vipi atatafuta radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama akitafuta radhi za Mola atakosa radhi za wengine. Na vipi mtu atakaniwa asitafute kuridhisha watu, jamii, familia, marafiki kwa kusacrifice kumkasirisha na kumghadhibisha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukaeleza aya kama hii ambayo kwamba tuligusia khutba iliyopita, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mola Subhanahu wa Ta'ala akisema, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ametukanya na akatuonya na akatupa warning, ikiwa watatokea kati yetu sisi ambao kwamba watarudi nyuma katika Uislamu watoke, ama ndani ya Uislamu wapunguze himma na bidii katika ibada, katika khairati, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupa tahdid kuwa hababaishi na sisi, kuwa yeye ataleta wengine badali ya wale ambao kwamba watapuza maamrisho yake, ataleta badali watu ambao kwamba amewasifu na sifa mbili. Kwanza, yeye Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapenda watu kama wale, na wale watu pia wampenda Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na tukaeleza vipi atakana mtu atafute mahaba ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukasema kuwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika Qur'ani asnaf, sampuli za watu ambao kwamba yeye awapenda, na Mtume akatueleza katika hadithi. Na tukasema khutba yetu ya leo tutawataja watu hawa ni kina nani, Watu ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala awapenda, sio sisi tumpenda Mungu, kuwa Mola awapenda wao kabla wewe kumpenda Mola, kwa sababu tumesema hauwezi kumpenda Mola mpaka yeye akupende. Ukijiona wampenda kweli Mungu, basi ujue Mola Subhanahu wa Ta'ala ashatangulia kukupenda, kwa sababu wewe kumpenda Mungu si kazi, bali ni wajibu. Lakini Mungu kukupenda wewe ndo ajabu na ndo ihsani kubwa. Hukumfanya lolote wala chochote, lakini amekupenda wala hataki maslahi kwako wewe. Kwa hivyo tukasema khutba yetu ya leo tutawazungumza watu hawa, sifatu alladhina yuhibbuhumullahu, ama sifatu nnas, sifa za watu ambao kwamba Mola, watu hawa wakiwa na sifa kama hizi, Mola Subhanahu wa Ta'ala awapenda. Kwanza kabisa katika aya yenyewe hii Mungu aliposema yuhibbuhum wa yuhibbuna, ukiendelea mbele aya Mola asema adhillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin. Ndani ya aya hii tayari Mola ametaja sifa mbili za watu ambao yeye awapenda, kabla kusema inna Allaha yuhibbul muttaqin yuhibbut tawwabin takazokuja katika hii aya yenyewe. Mungu aliposema yuhibbuhum wa yuhibbuna, akasema adhillatin 'alal mu'minina, watu hawa ambao Mungu atawaleta, sifa yao kuwa Mola awapenda, sifa yao kubwa ni kuwa wao wana linul janib, wana tawadhu, wako humble, wana unyenyekevu kwa waumini wenzao. Unyenyekevu vipi? Mwenzake akimkosea ni mwepesi kumsamehe mwenzake, yani yeye adhillatin mbele ya mu'min mwenzake, akimwona mu'min mwenzake ahitajia, mwepesi kumsaidia, amekosewa mwepesi kusamehe. Yani yeye mbele ya mu'min hajiweki juu, ajidhalilisha, lakini mbele ya mu'min mwenzake chochote kitakachokuwa, yeye hamdharau mu'min mwenzake wala hamkejeli mu'min mwenzake. Ana sifa ya adhillatin ala almu'minina, mbele ya mu'min mwenzake ni dhalili, mnyonge, mwenye tawadhu. Sio mnyonge kuwa huna maana, kuwa mnyonge huna nguvu, lakini nguvu zako wazitumia zinapotakaniwa. Mbele ya mu'min mwenzako wamuonyesha tawadhu, wamuonyesha mahaba, wamuonyesha unyenyekevu, wamuonyesha huruma, na huruma kama ile ndio ushujaa wako wewe. Kinyume Mungu akasema izzatin ala alkafirina, kwa wasokuwa Waislamu. Na wasokuwa Waislamu kuna mara mbili, kuna wasokuwa Waislamu na wapiga vita Uislamu, na kuna wasokuwa Waislamu hawana vita na Uislamu. Na Mola mwenyewe ametofautisha katika Suratul Mumtahina, amesema Mola Subhanahu wa Ta'ala, la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Mola amesema kuwa hajatukataza, hajatukanya kuwa yeye sisi kuwafanyia wema wale ambao kwamba hawakututoa manyumbani kwetu, kwa maana wale ambao kwamba hawakutufanyia vitimbi na kutupiga vita, Mola hakutukataza sisi kuwafanyia ihsani, kuwafanyia uadilifu, kuwafanyia wema. Ina maana kama hujakatazwa kuwafanyia wema, maanake umeamrishwa wafanyie wema. Ikiwa Mungu amemwambia sijakukataza kufanya mema, maanake nini? Maanake fanya mema, kama anavyosema katika kaida za usul fiqh, annahyu ani shay'i amrun bididdihi. Ukikatazwa kitu maanake umeamrishwa kinyume chake. Ukiambiwa wewe simama, maanake nini? Usikae. Kaa, maanake usisimame. Mungu akisema sijawakataza kuwafanyia wema wasiokuwa Waislamu ambao kwamba hawajafanyia uadui na kadha na kadha, maanake Mungu atuamrisha tuwafanyie wema na tuwafanyie uadilifu. Wengine Mungu asema innama yanhakumullahu anil ladhina, Mungu ametukataza wale ambao kwamba wametupiga vita na kadha na kadha. Kwa hivyo hawa sio kwa Waislamu, Mungu amewagawanya. Kwa hivyo tunapokuja a'izzatin 'alal kafirina, wewe kuwa na izza, kuwa na sharaf, kuwa na pride, kuwa na kujiona, kuwa na ushujaa na kutetea mbele ya yule ambaye kwamba ni kafiri. Ikiwa ni kafiri ambaye kwamba apiga vita Uislamu, uonyeshe izza yako kwa juu, kumwonyesha kuwa wewe si lolote si chochote. Na ikiwa ni yule ambaye kwamba hapigi vita Uislamu, muonyeshe kuwa wewe ni aziz bi'tiqada, kuwa wewe wajifakhiri na Uislamu wako, wajifakhiri na mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wamheshimu bila kumdharau, lakini wajifakhiri na dini yako. Leo watu mfika hadi mtu kuona haya kujitangaza kama yeye ni Muislamu, aona usawa, yani interfaith ama intrafaith, kuonyesha kwa sisi ni wamoja, haina haja kujitangaza kama ni Muislamu. Hakuna aibu kutangaza dini yako. A'izzatin 'ala alkafirina, tangaza dini yako, mweneze mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eleza sifa za Uislamu, Bila kumdhulumu mtu, bila kumdhuru mtu. Na katika alama ya kuonyesha kuwa wewe ni aziz ala alkafirina, Mungu amekuwekea amri yake, mwanamke usistiri, mwanamume ustiri baina magoti na kitovu. Mungu amekwambia amri yake ni hii. Kafiri sio kwa Muislamu amekuletea kukuambia maendeleo na freedom na kadha na kadha, ni kwa wewe kutembea uchi. Wewe kama ni yuhibbuhum wa yuhibbuna, utasema aizzatin ala alkafirina, sina haja na kafiri wala sina haja na mafundisho kutoka kwa kafiri. Mimi wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Kwa hivyo ikiwa wewe unataka kuingia katika yuhibbuhum wa yuhibbuna, jiangalie uko wapi katika adhillatin ala almu'minina na aizzatin ala alkafirina. Wewe maamrisho ya waumini wenzako, ukaambiwa songea, umekaa mahali nafasi hakuna, ukaambiwa hebu songea kidogo. Wewe reaction yako kwa Muislamu mwenzako ni ya kujiona kuwa una kibri, kuwa hafai kukuamrisha, ama wewe uko tayari kuambiwa, uko tayari kukosolewa, uko tayari mtu akukosee kisha akuombe msamaha umsamehe? Ndio maana adhillatin alal mu'minina, a'izzatin alal kafirina. Kinachokuja kisokuwa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinachokuja kiko kinyume na mafunzo ya Mtume, sema wewe sikitaki na kirudisha kwako wewe. Mimi kafana bil islami dastura, Uislamu ndio desturi yangu, Mtume Muhammad ndio kiongozi wangu, Al-Kaaba ndio kibla changu, Qur'ani nilopawa ndio mafunzo yangu pamoja na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinachokuja kutoka kwa Mtume marhaban wa ahlan wa sahlan. Kinachokuja kimepinga mafunzo ya Mtume, la barakallahu fi. Mola subhanahu wa ta'ala sikibariki. Kwa hivyo tujitie katika sifa hizi mbili, adhillatin ala almu'minina, a'izzatin ala alkafirina. Kueleza ni marefu, tuende katika sifa zingine ambazo kwamba Mungu subhanahu wa ta'ala amezitaja katika Qur'ani kuwa watu hawa mimi nawapenda. Mola subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'ani watu ni sampuli 8. Ametaja Mola kuwa apenda at-tawwabin, kisha akataja kuwa apenda al-mutatahhirin, kisha akataja kuwa apenda wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, kisha akasema inna Allaha yuhibbul muqsitin, wenye kufanya uadilifu, kisha akasema inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, apenda wenye kutawakkal, kufanya mambo huku akimtegemea Mungu subhanahu wa ta'ala, baada washajipanga wao tayari. Akasema ya sita kuwa Mungu subhanahu wa ta'ala yuhibbu sabirin. Mungu subhanahu wa ta'ala akasema baada yuwapenda tawabin, almutatahhirin, almuhsinin, yuwapenda as-sabirin, yuwapenda almuqsitin, yuwapenda almuttaqin, kisha mwisho akipenda mtu wa nane, sampuli ya nane, yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Sampuli nane hawa Mola amewataja direct kwenye Qur'ani. Wako na wengine kwenye hadithi kwa marefu, ama katika Qur'ani wako ambao wametajwa lakini indirectly, si kwa moja kwa moja. Ukiangalia tu kashike moja baada ya moja. Mungu aliposema inna Allaha yuhibbu at-tawwabina, ulama watuambia at-tawwabin ni jamu ya tawwab. Tawwab maana yake mwingi wa kurudi kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Na mtu hawi mwingi wa kurudi mpaka awe ni mwingi wa kukosea. Wewe utarudi sana kama ukosei sana. Kwa hivyo at-tawwabin ama at-tawwab ni yule mwenye kurudi kila leo kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Kila akikosea yarudi kwa Mungu. Kwa hivyo kukosea kila siku si makosa. Makosa ni wewe kutorudi kwa Mungu kila siku. Japokuwa mtu ajitahidi kadri ya uwezo wake awache makosa, aipuke na madhambi, aipuke maasi, bali aipuke na makruhu. Lakini akikosea asikate tamaa kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Mungu mwenyewe amesema kuwa mja wangu anayerudi sana kwangu mimi nampenda. Bali katika baadhi ya hadithi ama athara yasemekana, lau ingekuwa sisi sote wanadamu hakuna mwenye kumuasi Mungu, Mungu angetuondoa sote, akaleta wengine wamuasi wamuombe msamaha. Si maana kuwa tumuasi Mungu, lakini Mungu yuko tayari kutusamehe sisi. Na visa vya tauba na kusamehewa ni vingi katika Qur'ani na katika hadithi, kuwa mtu madhambi yako yatakavyokuwa, wewe usione madhambi yale ni makubwa kuliko msamaha wa Mungu subhanahu wa ta'ala. Waweza kufanya madhambi makubwa, lakini madhambi makubwa zaidi ni wewe umefanya dhambi ukaona dhambi ile ni kubwa, Mungu hawezi kukusamehe. Hayo ni madhambi makubwa kuliko madhambi uliyofanya wewe makubwa. Umefanya dhambi, dhambi hii Mungu hawezi kunisamehe. Mungu kwa ukubwa wake, Allahu Akbar, Kwa ukubwa wake ashindwa madhambi yako kusamehe? Mungu ana faida gani kukuadhibu wewe na mimi? Mungu hana faida wala hana maslaha. Kwa hivyo Mungu ataka kukusamehe. Kwa hivyo kufanya kosa ni kosa, na wewe kuliona kosa lako ni kubwa kuliko msamaha wa Mungu ni kosa kubwa zaidi. Madhambi yaweza kuwa umefanya dhambi ndogo na umefanya dhambi kubwa, lakini wewe wamwangaliaje Mola Subhanahu wa Ta'ala? Waweza umefanya dhambi ndogo, maasi ambayo kama ni katika saghair, lakini unapofanya umefanya huku wamdharau Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa dhambi ile ni kubwa zaidi. Na waweza kuwa mfanya dhambi kubwa, lakini katika moyo wako wahisi makosa unayoyafanya, wajua kuwa Mungu hastahiki kufanyiwa hivi, ikawa ni ashal kuliko yule mwenye kufanya dhambi ndogo huku akidharau dhambi kama ile. Kwa hivyo kudharau dhambi ndogo ni dhambi kubwa, na unapofanya dhambi kubwa ukaifanya ni kubwa, umefanya taa. Wewe ukiona dhambi kubwa, subhanallah, maasi niliyofanya mimi makubwa sana, tayari hiyo ni tauba, tayari hiyo ni taa kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kuona dhambi kuwa ni kubwa, lakini wewe unapoona dhambi kila unaofanya kwa si chochote sio lolote, hii ni maasi juu ya maasi. Kwa hivyo Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, Mungu apenda wenye kurudi kwake. Na tumeeleza katika khutba iliyopita kuwa Mungu anavyotupenda, kuwa tukosea sana na tufanya israfu katika madhambi, bado akatuita akisema qul ya ibadi alladhina asrafu. Ametuita huku akitunasibisha kwake yeye, enyi waja wangu ambao kwamba mmefanya israfu katika madhambi. Ndio yule mmoja katika ulama amesema wa mimma zadani sharafan watiha wa kittu bi akhmasi an atwa thuriya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta li ahmad nabiyya. Sallu ala rasulillah. Asema mimma zadani sharafan watiha, kitu kilonifanya mimi ni feel proud, nione utukufu wangu kama mwanadamu, nione kuwa mimi ni mtu aziz, ni mtu sharif, nikajifakhiri nacho, kanipa sharaf. Mimma zadani sharafan watihan, yani kanipa kibri kizuri, pride, kujifakhiri kuwa mimi nina kitu kama hichi. Ni kitu gani? Akasema na kitu hichi pamoja na kunifanya kuwa nina fakhri, najiona na ujbi ambapo kwamba ni nzuri ya kupendeza, kisha kikanifanya mimi wakitu bi akhmasi an ataa thuriya, nikafika katika hali ya furaha na pride na fakhri kuwa mimi naona kama kwamba nyayo zangu akhmasi, nyayo zangu za kanyaga nyota zilizoko juu. Mtu akiwa yani wakiwa na furaha kwambiwa yani kama wafeel kama uko katika sky, ni kama ishara kwa una furaha nyingi. Akasema wakitu bi akhmasi, nimekurubia, nimewadia kwa furaha kama ile na utukufu nilopawa, furaha nilopata, nikamekaribia kukanyaga thuriya, nyota zilizoko juu kwa nyayo zangu. Kwa sababu gani umekuwa na fakhri kama hii? Umekuwa na pride kama hii? Asema dukhuli tahta qaulika ya ibadi, kilo nifanya mimi kama mwanadamu kujiona, kuhisi utukufu wangu kwa mimi nimeingia ya ibadi. Pale Mungu aliposema qul ya ibadi alladhina, na mimi nimo, mimi ni mja. Nani ambaye si mja wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo sote, Muislamu mwenye kufanya taa, mwenye kufanya maasi ameingia ya ibadi. Asikuwa Muislamu kafiri ameingia katika ya ibadi. Kafiri mwenye kuudhi Waislamu ameingia, asoudhi Waislamu ameingia. Yani yoyote ambaye kwamba ni al-insan, ni mja wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameingia tahta qaulika ya ibadi. Akasema hii ni fakhri tosha. Leo wewe ukiambiwa president ataja watu raia wake, raia tu fulani na fulani na fulani, umetajwa, umekuwa included katika list kama ile, bila shaka utahisi fakhri, utahisi pride kuwa mimi nimetajwa na president, kuwa mimi nimekuwa included. Hata pengine hukutajwa, watu wa msikiti fulani ama watu wa mtaa fulani wampawa utukufu fulani na president ama governor, utakuwa wewe wadharau wengine, wajiona kwa mimi nina utukufu wale wengine hawana. Na sisi sote, madamu wewe ni insan, ni mwanadamu, umeingia tahta qaulika ya ibadi. Ndio Mungu asema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, akasema dukhuli tahta qaulika ya ibadi, akimalizia akisema wa ansayyarta li ahmada nabiyya. Fakhri ya pili nilionayo, bali ushanifanya mwanadamu, ushaniingiza katika ya ibadi, ushanitia katika nisba yako, katika watu wako, ukanijalia na mtume wangu akawa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala rasulillah. Leo watu wameumbwa ni wingi, lakini si wote waliopata Mtume Muhammad.
Wallahi na wallahi na wallahi, leo tutafanya ibada zote na tukamsujudu Mola siku zote wakati wako wote, hauwezi kushukuru Mola kwa neema tu kuwa wewe ni umati Muhammad. Umati Muhammad siku ya Kiyama wao ndio watafanywa hesabu. Umati Muhammad siku ya Kiyama wa kwanza ataingia wao peponi. Umati Muhammad katika wanaoingia peponi safu 120, safu 80 ni umati Muhammad peke yake. Umati Muhammad ukitiania kufanya thawabu waandikiwa thawabu. Ukitiania ukifanya thawabu moja waandikiwa mara 10. Ukitia hamu kufanya dhambi huandikiwi dhambi kama ile. Bali ukifanya dhambi hauandikiwi, mambo asubiri yule malaika ambaye asubiri pengine atatubia mtu kama huyu. Zote hizi ni kwa sababu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kama huyu ambaye ametufanyia neema kama zote hizi, ambaye neema zote tulizopata tumepata kwa ajili yake yeye, kwa ajili ya Mtume Muhammad. Neema Uislamu kwa ajili yake yeye, neema kwa sisi tumepawa utukufu kuliko wengine kwa sababu yake yeye. Yani yote mazuri tunayoyapata yatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa Mungu kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo huyu akasema ni fakhri tosha dukhuli tahta qaulika ya ibadi wa an sayyarta, yani ukajalia kuwa Mtume Muhammad ndio mtume wangu mimi, hukunijalia kwa ni katika Bani Israila, hukunijalia ni katika watu wa Nuh ama watu ila Adi na khahum Huda, hukunijalia katika Bani Thamud, umenijalia mimi ni katika ummat Muhammad. Nani amechagua katika mimi na wewe kuwa mimi ukiniumba Mola nijalie katika ummat Muhammad? Kuna mtu amechagua? Mungu mwenyewe kwa neema yake, kwa neema yake akakuchagua fulani bin fulani utakuwa katika ummat Muhammad. Sasa leo wewe umechaguliwa katika ummat Muhammad, kesho atakumubisha mtume? Kesho Mtume Muhammad ana fakhri ummati ummati, kesho watakaosimamishwa mbele ya Mungu, Mtume Muhammad akutetee, aambiwe la hadha laysa min qaumika, huyu amefanya kadha, huyu amefanya kadha, umwabishe mtume uso wake asiweze kuinua kwa sababu yako maasi yako. Mtume wewe una fakhri katika Muhammad, kisha wewe kesho mtume utampatia fakhri hiyo, utafanya taa, utashika njia yake, kuwa na yeye kesho aseme fulani ameniinua kichwa, ama utakuwa ni katika wale ambao kwamba mtume akikuangalia ataona haya, wal iyadhu billahi min dhalik. Almuhim, maneno ni mingi katika yuhibbu tawabina, Mola apenda wenye kutubia, na Mtume Muhammad ndio sayyidu tawabina ama ndio sayyidul mustaghfirina. Hakuna ambaye kwamba akileta istighfari zaidi ya Mtume Muhammad, na istighfari ya mtume moja si zako milioni moja. Mtume Muhammad mwenyewe ambaye kwamba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, lakini kila siku akimfa astaghfirullah akthara min 70 mara. Na Waarabu kuambia 70 mara maana mara nyingi. 70 kwa Arabu si hesabu maalum, 70 maana nyingi sana. Ndio akaambiwa katika Qur'ani istaghfir lahum wala tastaghfir lahum 70 maratan, yani ukawafanyia istighfari mara nyingi sana. Kwa hivyo 70 ni majazi ama kinaya ya namba kubwa sana. Kwa hivyo mtume alikuwa akifanyia mtume Mungu istighfari mara nyingi sana. Mola akasema wa yuhibbul mutatahhirina, watu wa pili wanaopendwa na Mungu ni watu wenye kujitwahirisha. Na kujitwahirisha kuna kwanza kujisafisha mwili wako na uchafu, kila ukionekana uwe ni mtu msafi, kanzu yako, shati yako, suruali yako, buibui lako, uwe ni mtu katika hali presentable, watu wakikuangalia wapendeza, uko msafi. Inaweza kuwa nguo za kimaskini lakini msafi, meno yako masafi, macho yako, masikio yako, mwili wako wote ni msafi, dhahir na batin. Mutatahhirina, kuwa wapenda kujitwahirisha, kutawadha wakati wote. Na mwenye kupenda kutawadha wakati wote maana yake apenda kuswali wakati wote. Utawadhi sana kama swali. Kwa hivyo ili utawadhi sana maana yake waswali sana. Kwa hivyo Mungu apenda wenye kujitwahirisha, kutawadhi kila wakati. Kila kivundikiwa na udhu huenda kutawadhi. Na Mtume atuambia alwudhu silahul mu'min, udhu ni kinga ya mu'min. Mtu anaweza kukufanyia hasad ukiwa una udhu haikupati. Waweza kufanywa sihri ikiwa wewe ni mtu wakati wote watembea na udhu hasikupati. Waweza kufanywa vitimbi, lakini madamu wewe ni mtu muhafidh ala alwudhu, wakati wote udhu ukiharibika uenda kutawadha, ukifanyika kadha uenda kutawadha, basi mabaya yote hayawezi kukupata. Mutatahhirina, wewe ukipatikana janaba, mwanamume umelala na mke wako wa halali, haujikai ovyo ovyo ukakaa na janaba wafanya haraka kuenda kuoga. Mwanamke amemaliza haidhi ama nifasi, hakai muda mrefu na damu yake, baada ashamaliza Akimbia aende afanye nini? Ajitahirishe. Kwa hivyo haya yote ni yuhibbul mutatahhirina, na zaidi mutatahhirina katika moyo wako. Moyo wako una chuki, Mungu hakupendi wewe. Moyo wako una hasad, Mungu hakupendi wewe. Moyo wako una kibri, Mungu hakupendi wewe. Moyo wako una kujiona, kudharau wenzako, Mungu hakupendi wewe. Kwa hivyo ikiwa Mungu ataka akupende, kuwa na yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin. Mtu atakayekuja siku ya Kiyama, atakayenufaika ni atakayekuja mbele ya Mungu ana moyo uliosalimika, hauna ghil, hauna hasad. Mtume aliulizwa katika hadithi, ayu nasi afdal, ni nani katika watu ni mtu bora zaidi kushinda wengine? Ni nani katika watu ambaye kwamba ni bora kuliko wengine? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu mahmumul qalbi saduqul lisan, ama kullu saduqul lisani mahmumul qalbi, kila ambaye kwamba yeye ulimi wake wasema ukweli tu, hasemi urongo. Wa pili mahmumul qalbi, masahaba akamwambia saduqul lisani twamjua, mkweli kwa ulimi wake twamjua nani. Wama mahmumul qalbi, ni nani ambaye kwamba moyo wake ni mahmum? Mahmum maana yake ni nini? Masahaba wa Mtume akamwambia mahmumul qalbi ni mtu ambaye kwamba attaqiyun naqi, ni mtu ambaye kwamba ni mcha Mungu, atunga makatazo ya Mungu, attaqi, amogopa Mungu subhanahu wa ta'ala. An-naqi, an-naqi maana yake msafi, naqina min adh-dhunubi kama yunqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas, tusafishe na madhambi kama unavyosafisha nguo nyeupe inavyosafishwa kutokana na uchafu. Kwa hivyo attaqiyun naqi, mcha Mungu kisha msafi. Msafi maana yake moyo wake msafi. Ndio Mtume akaeleza maana yake akasema attaqiyun naqi, maana yake nini? Ni an-naqi la ghilla fihi wala hasad, hana chuki katika moyo wake wala hana hasad katika moyo wake. Ndio Mungu aliposifu watu wema watakuja baadaye, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghilla, usitujalie katika moyo wetu kuwa tuna chuki dhidi ya waumini wenzetu. Leo wangapi twaja msikitini twaswali, waingia na chuki, watoka na chuki yako, bali waingia na chuki, watoka na chuki extra, waingia na msikitini. Wangapi leo walala ati wasoma dua ya kulala, kisha katika moyo wako unamchukia mtu, pengine si mtu wa kawaida, pengine ndugu yako, pengine mamako, waliadhu billah, walala wamchukia mamako, walala wamchukia babako, walala wamchukia mwanao, kisha wataka kuingia inna Allah yuhibbul mutatahhirin, huwezi kuingia. Nataka wewe uwe ni mtu attaqiyun naqi, la ghilla fihi wala hasad, hana chuki katika moyo wake, hana nongo katika moyo wake, moyo wake ni msafi an-naqi. Mungu subhanahu wa ta'ala tusafishe nyoyo zetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama Mungu subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani baada ya kutaja at-tawwabin al-mutahhirin na haya yote, kila mmoja ataka khutba peke yake, lakini tuguseguse. Akasema yuhibbul muhsinin, apenda wenye kufanya ihsani, na akatuamrisha kwanza akasema wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, fanyeni hisani, fanyeni wema, fanyeni ihsan. Na ihsan ni mlango mpana. Mungu mwenyewe asema inna Allaha kataba al-ihsan ala kulli shay, Mungu amejalia kuwe na kufanya ihsani katika kila kitu, kila kitu kina ihsani. Ihsani ya kwanza wewe kujifanyia ihsani nafsi yako, uache maasi, ufanye taa, hiyo ni kujifanyia ihsani nafsi yako wewe mwenyewe ujifanyie ihsani. Kuna watu hawafanyi ihsani hata kwa nafsi zao, ama wengine wafanya ihsani, wengine wao wajidhulumu. Kwa hivyo kwanza jifanyie ihsani mwenyewe, swali faradhi tano. Kwanza jifanyie ihsani mwenyewe, wacha maasi, utakuwa umefanya ihsani kwa nafsi yako. Ya pili, Mungu ametuamrisha katika Qur'ani baada ya kusema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, kisha akasema nini? Wa bil walidaini. Kwa hivyo ihsani ya pili, baada ushafanya ihsani nafsi yako, ufanye ihsani na wazazi wako. Mungu akwambia wala taqul lahuma uffin. Kwa hivyo umeambiwa na Mungu usiseme, yani usionyeshe hata kutoridhika. Wazazi wamefungwa na taa ya Mungu, bali wamefungwa na tauhid. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, kisha moja kwa moja wabil walidaini ihsana. Kwa hivyo Mungu kataba al-ihsana ala nafsika wa kataba al-ihsana ala alwalidain, amekuamrisha wafanyie wema wazazi.
Hata kama si Waislamu, hata kama mzazi wako ni mlevi, hata kama ni jambazi, wewe umeamrishwa wa bilwalidaini ihsana. Nabii Ibrahim aliambiwa wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'ruf. Wazazi, umekwambia mwanangu lewa, mwanangu mshirikishe Mungu, Mungu asijalie, mwanangu fanya kadha. Wewe wala tuti'huma, usiwatii katika maamrisho yale ambayo kwamba ya kumkhalifu Mungu. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Lakini Mungu akakwambia wala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya, kaa nao kwa wema, hata kama ni mlevi. Ikifika wakati wa zawadi, mpatie zawadi yake. Akikutoa mahali, nenda, madamu pale mahali si mahali pa maasi. Ni mwenyewe mlevi, ni mwenyewe kadha, ni mwenyewe ana kadha. Zile ila na ila, Mungu hajakwambia wewe uangalie ila, Mungu amekwambia wabil walidaini ihsana. Sayyidatina Asma bint Abubakar, mamake alikuja kumtembelea, alikuwa si Muislamu. Akaona uzito, mamangu si Muislamu, nimkaribishe nisimkaribishe? Akaenda kwa Mtume, ya Rasulullah, mamangu amekuja na si Muislamu, je, nimkaribishe nifanye sani? Mtume akamwambia naam. Bali Mtume mwenyewe alimkaribisha ukhti yake kwa kunyonya, Shaima bint al-Harith. Alikuja baada ya miaka, baada wao wakiwa wadogo wamenyonya pamoja, baada ya miaka alikuja Shaima ambaye ndio ukhti yake Mtume kwa kunyonya. Mtume hana ukhti wa kuzaliwa naye wala kaka, lakini anao ndugu wa kunyonya, mmoja wao ni Shaima. Alikuja Madina baada ya Mtume ashapata uongozi, Mtume akamkaribisha, hajasilimu bado, akamkaribisha, akamweka karibu yake, na alipoondoka akampa na zawadi, na yasemekana alisilimu. Kwa hivyo ihsani kwa wazazi haina vipimo, na vile vile ukiondoka katika wazazi, katika family yote hii ni ihsani. Ukienda mbele katika aya hii hii Mungu aliposema wabil walidaini ihsana, kisha baada ya kumaliza wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan ma'ruf, kisha katika aya nyingine aliposema waljari dhil qurba waljari junubi wasaha, wote hawa ni watu umeamrishwa ukae nao kwa vizuri. Jirani, family, wote ni watu umeamrishwa ukae nao kwa ihsan. Na Mungu akamwambia wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ihsan kwa nafsi yako wazazi, ihsan kwa mke wako. Wewe na mke wako waishi vipi? Ama wewe mke na mume wako waishi vipi? Unao ihsani kwa mke wako, kwa maana akikufanyia kitu wa appreciate. Ama mke wewe, mume wako amechoka, ametoka kazini, una vitu pengine si haki yangu kumpikia, si haki yangu kumfulia, kweli si haki yako, lakini Mungu ametuambia wa ahsinu, wa ahsinu. Ama Mungu ametuambia waashiruhunna bil ma'ruf, watu wakae kwa wema. Hatukai kwa haki yangu na haki yako, tutakaa kwa wema. Mimi nimekosea, nisamehe, na wewe umekosea, nikusamehe. Wewe umeshindwa, nikusaidie. Mimi nimeshindwa, hakuna mtu perfect, no one is perfect. Wewe kama wataka mke asokosea ama mke wataka mume asokosea, subiri peponi. Hapa ad-dunya daru ibtila, hapa ni mitihani kwenda mbele. Kama wataka mwanamke asobadilika umbo, mwanamke kila siku mwembamba, kila siku shepu unataka wewe, kila siku ana furaha, kila siku yeye ni mzuri, subiri hurul ain. Lakini duniani leo yawmun laka wa yawmun alayka, leo mazuri, kesho mabaya. Yale mazuri yafute mabaya. Wa atbi'il hasanata sayyi'ata, fanya baya ufanye zuri, ndio maisha yanapokwenda. Lakini kama wataka Mr. Right ama wataka Mrs. Right, subiri peponi, usioe hapa. Wewe kaa tu, fanya ibada, swali, wacha madhambi, funga sana, kisha subiri peponi, utapata Mr. Right kama ni mwanamke, na kama ni mwanamume utapata Mrs. Right. Lakini duniani ni wrong na right, wrong na right. Muhimu ile wrong yake ifuate na right. Wa atbil hasanata, ukishafanya baya ufuatiliza zuri lake. Ihsan, wewe umeandikwa kazi, ni employee kwa watu, waishi vipi katika kazi ya watu? Umeambiwa time fulani ya kazi kuingia, time fulani ya kutoka, na Mungu amekuambia inna Allaha yuhibbul muhsinin, na Mtume katika hadithi akasema inna Allaha yuhibbu idha amila al-abdu amalan an yutqinahu, Mungu apenda mja akifanya kitu aifanye kwa perfection, aifanye kwa uhodari, aifanye kwa ubunifu. Mungu apenda watu kama hawa. Inna Allaha yuhibbu, Mungu apenda. Ukisikia yuhibbu lazima ufungue macho, ufungue masikio, ufungue na moyo wako, upokee mahaba ya Mungu subhanahu wa ta'ala.
Inna Allaha yuhibbu idha amila al-abdu amalan an yutqinahu. Itqan maana yake ufanye kitu kwa ukamilifu. Umeandikwa kazi saa moja, saa moja kabla uwe kazini. Kutoka ni saa 10, usitoke kabla saa 10. Hakuna kazi leo, bosi atachelewa leo, kadha na kadha. Sio katika Uislamu. Tumesema man ghasha falaysa minna, mwenye kufanya udanganyifu, ama man ghashana katika riwaya nyingine, ama katika riwaya ambapo kwamba yaingia watu wote, maana kusema man ghashana, ambaye ametufanyia sisi khiana ama khida Waislamu sisi. Lakini ukisema man ghasha, awe amefanyia Muislamu mwenzake, awe amefanyia si Muislamu, falaysa minna. Ikiwa wewe ni mtu mdanganyifu, mtu mwenye khiana, kuiba wakati wa kazi, kuzembea kazini, laisa minna, huko katika sisi. Wengine waingia kwa time kazini, lakini kazini asome gazeti, angalie habari, angalie Facebook, achat na watu, ama ushike adhkari, wasoma Qur'ani, sio wakati wake. Umeandikwa kazi na mtu wakati wake, fanya kazi yake. Do the right thing at the right time. Usichukue mswahafu kusoma kazini kwa watu. Wewe hii time wakaa walipwa kwa kazi maalum, fanya kazi kama ile. Akasema Mtume, yuhibbu idha amila al-abdu amalan an yutqinahu. Na mlango huu ni mpana, wewe ufanye kitu kwa ihsani na itqani. Na Mtume alipoulizwa mal ihsanu, akasema nini? An ta'budu Allaha ka'annaka. Kwa hivyo hii ni ihsani katika ibada, ufanye ibada kama kwamba Mungu akuona, ama kaannaka tarahu, afwan, kama kwamba wamuona Mungu subhanahu wa ta'ala. Fa in lam takun tarahu fa innahu, wewe humuoni lakini Mungu akuona. Daraja ya kwanza ni daraja ya mushahada, wewe wafanya kama wamuona Mungu subhanahu wa ta'ala. Daraja juu sana hii. Hauwezi, basi fanya kama kwamba yeye Mungu akuona. Unashaka Mungu akuona? Kuna mtu anashaka Mungu amuona? Hakuna. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Basi hivi nataka na Muislamu katika ibada, na kazi ni ibada, ufanye mambo yote kama kwamba Mungu uko mbele yako. Na kazi ya mtu, ikiwa ule bosi amekusimamia mbele yake pale, utafanya vipi kazi? Utashika simu, utashika tasbihi, utafanya kazi sawa sawa. Ukisikia leo bosi haja mapema, utakuja moja mapema. Kwa hivyo mambo yote yale ufanye kwa ihsani na itqani. Uingie kazini mapema, ufanye kazi vile ulivyoambiwa. Ikiwa kuna maelewano ya kando wewe na bosi wako, hao ni mengine, lakini asli wakati wa kazi uwe ni wa kazi, uingie kwa time, utoke kwa time. Lakini ukila wakati wa kazi, mshahara unaopokea fungu lile ni haramu kwa wewe wala, isipokuwa kwa mwenyewe atakusamehe, mwenyewe amekuzoea na mwenyewe kadha na kadha. Na leo ni wangapi Waislamu ndio wengi wachelewa kazini? Imekuwa ku keep time imekuwa ni jambo la soko Waislamu. Waambiwa promise ya Kiislamu ama ya Kizungu. Yaani imekuwa wazungu ndio waika promise kuliko. Na Mungu atuambia nini? Waofu bil uhudi, ama tekelezeni ahadi zenu. Waislamu tuamrishwa na Mungu kufanya ahadi zetu sawa, kutekeleza mambo kwa ihsani. Kwa hivyo Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, tufanye ihsani kila kitu. Tukimalizia watu wanne, tumesema tawabina, mutatahirina, muhsinina. Hatuwezi kumaliza wote wanane sababu wakati, tuongeze mtu mmoja wanne. Mungu asema yuhibbul muqsitin, Mungu apenda waadilifu. Mungu aliposema la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum, wafanye wema, wa tuqsitu ilayhim. Qist ni kufanya uadilifu. Mungu asema katika aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi, kunu qawwamina shuhadaa bilqisti, kuweni watu ambao kwamba washuhudia kwa uadilifu, walau ala anfusikum, hata kama ushahidi ule utakuwa ni against nafsi yako wewe, hata kama ukitoa ushahidi wa ukweli utadhurika ni wewe. Walau ala anfusikum, au ama ni mzazi wako ama ni familia yako, isiwe sababu kwa sababu ni familia yangu, kwa sababu ni babangu, hata niseme urongo Mungu atanisamehe. Hakuna Mungu husamehe. Kwa hivyo uwe ni mwadilifu hata kama kwa nafsi yako, uwe ni mwadilifu kwa mamako, kama amedhulumu mtu useme ukweli. Kama ni babako amedhulumu mtu useme ukweli, amekula mirathi ya watu, babako amenyang'anya ardhi ya watu, sema ukweli. Mungu asijalie wazazi kama hao. Lakini Mungu ametujalia, Mungu atupe subra na awajalie watubie.
Kwa hivyo Mungu asema kunu qawwamina lillahi shuhada bilqisti walau ala anfusikum. Katika aya nyingine akasema wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Aya hizi mbili, huku mtu aweza kuacha uadilifu kwa sababu nampenda babangu, napenda nafsi yangu, napenda mamangu, napenda familia yangu. Kwa hivyo kwa sababu hiyo wata niseme urongo, wata nitoe ushahidi wa urongo. Mungu ametukataza kunu qawwamina lillahi shuhada bilqisti walau ala anfusikum. Mungu akasema in yakun fuqara, in yakun ghaniyan, in yakun ghaniyan au faqiran. Mungu subhanahu wa ta'ala asema iwe ni si yakun ghaniyan. Na muhimu katika aya kuwa isikufanye kinachokufanya wewe kuacha uadilifu kwa sababu ya utajiri wake ama kwa sababu ya umaskini wake. Kuna mtu anambia huyu ni tajiri, mimi nikisema urongo nitafika wapi? Ama nikitoa ushahidi naogopa. Usiogope kutoa ushahidi kwa sababu ni tajiri, toa ushahidi. Ama huyu ni maskini, ataenda wapi? Hata maskini hana neno. Usimdhulumu mtu haki yake kwa sababu ni maskini. Ile aya nyingine Mungu asema wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Mtu una uadui na yeye, mmekosana, umeteta, mlikuwa mfanya biashara pamoja mkakosana, mlikuwa jirani mkakosana, mlikuwa mume na mke mkakosana. Ule uadui wako na yeye usikufanye ukamshuhudia mambo kama hana, ukamsingizia mambo ambayo hana. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Na hili janga leo limeenea kila mahali. Leo watu marafiki fanya biashara miaka 20 pamoja, ama waelewana miaka yote pamoja, leo watakosana. Akienda akiuliza yule vipi? Hana kheri. Yaani miaka 20 yote umekaa naye hana kheri ilikuwa. Ama mke na mume wamekosana, mke na mume, Mungu ajalie ndoa zidumu, lakini wamekosana. Mke akiuliza mume wako vipi, mtalaka wako vipi? Alikuwa hanipi raha, alikuwa akinitesa, hanipi pesa, mpaka nimuombe tena, baada ya kumuomba mpaka pengine nipige kelele. Yani atataja mabaya kadha na kadha na kadha na kadha. Ama muulize mume, mke wako vipi, talaka wako? Yule kiguna njia, yule kadha. Bali hata kama ni kweli alikuwa na sifa mbaya, fa unyamaze, umstiri mke wako, talaka wako, na mke amstiri mume wake aliyomwacha. Ndio Mtume Mungu akatuambia wala tansau alfadla, msisahau fadhila iliyotokea baina yenu. Umeishi miaka 10, miaka 20, ukafanyana wema, yako makosa, wewe angalia mema. Mungu ametuambia mpaka waliokufa, udhkuru mahasina mautakum. Leo tuseme udhkuru mahasina zawjatikum, ama udhkuru mahasina mutallaqatikum. Taja mazuri uliomwacha, taja mazuri yake, mabaya achana nayo. Wakufu an masawi, mabaya achana nayo, wewe shika yale mazuri, shika yale mema. Mungu atuamrisha uadilifu. Leo wewe umeoa mke wa pili, je, wamwangalie huyo wa kwanza na kumwangalia wa pili? Ama umpata gari mpya, umpata mali mpya, umpata chombo kipya, khalas yule hana maana wa kwanza. Ama wengine waweza kumwangalia ameoa wa pili, bado mdhulumu wa pili, yule wa kwanza ndio angaliwa kwa sababu wamuogopa. Wewe kama uogopa nayo kutuma kwa wewe nani? Tangu mwanzo kama uogopa, fa in khiftum, khiftum si kuogopa mwanamke, khiftum ni kuogopa uadilifu, kuogopa kutofanya uadilifu. Lakini fa in khiftum, kuogopa kutofanya uadilifu, ama khiftum kama uogopa mke wako usioe. Usioe kama uogopa mke wako kisha ukamdhulumu mke wa watu, msichana wa watu umemchukua, niko tayari kukuoa, nitakuangalia, nitakufanya kadha na kadha, kisha baada umeoa huku kumekuwa kukali, hasa imekuwa lazima nimwache, ama siku shanza kuhepa uendi, siku imekuwa hivi. Inna Allaha yuhibbul muqsitin. Fanya uadilifu ulipoingia pale, amua naweza ama huwezi. Na wanawake wengi wana uzito kukubali taaddud, kukubali mume kuongeza mke, lakini sababu iliyochangia kubwa ni sisi kukosa uadilifu. Leo ingekuwa sisi wanaume ni waadilifu kisawasawa katika kuongeza mke, wanawake wengi wangekubali, japokuwa si wote, wengine hata ukafanya nini, ye bado umekosa nini kwangu? Si lazima nikose kitu kwako, japokuwa wewe si hurul ain, lakini si lazima nikose kitu kwako. Almuhim, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuamrisha tuwe ni waadilifu. Nikimalizia, uadilifu hata kwa adui yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi, man adha dhimmiyan, ambaye kwamba atakuja atamuudhi asokuwa Muislamu ni dhimmi, yani yuko katika chini ya utawala wa Uislamu lakini si Muislamu, yani ni kafir, ima Masihi ni Yahudi. Ukimuudhi Mtume asema fa ana hajijuhu yawm alqiyama, ama ana khasimuhu yawm alqiyama, siku ya kiyama mimi ndo nitamtetea yule asiokuwa Muislamu dhidi yako wewe. Yani mimi Mtume nitakuwa lawyer wa asiokuwa Muislamu dhidi ya Muislamu. Kwa hiyo hapa Mtume atuambia wazi wazi, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala. Leo una marafiki wawili, mmoja Muislamu, mmoja si Muislamu, wamekosana. Muislamu ndo amekosea. Usitetee Muislamu kwa sababu ni Muislamu, mtetee asiokuwa Muislamu kwa sababu haki iko pale. Ndio Mtume kama ni mtu kwa Uislamu, Mtume angemtetea Muislamu, lakini madamu amemuudhi, Mtume akasema mimi nitamtetea asiyekuwa Muislamu. Na visa vya uadilifu ni vingi, lakini wakati hautoshi. Insha Allah taala, Mola Subhanahu wa Ta'ala atukundulie wakati katika khutba zinazokuja. Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie adhillatin ala almu'minina, atujalie a'izzatin ala alkafirina, atujalie min at-tawwabina, atujalie min almutatahhirina, katika tahara ya dhahir na tahara ya nyoyo zetu. Usitoke leo katika juma hili kama una chuki, iache hapa hapa, toka ukiwa msafi. Mungu atujalie katika muhsinina, na Mungu atujalie katika waadilifu katika watoto wetu, waadilifu katika wake zetu, waadilifu katika mambo yetu yote, wanafunzi wako, katika mambo yako yote unafanya, fanya kwa uadilifu. Mola Subhanahu wa Ta'ala tusamehe madhambi yetu yote. Ajali min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.